Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch kaweza kukifanya kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram. Bwana, ni siku nyingi sana toka Tanasha Donna Oketch aondoke hapa nchini Tanzania, na tunafahamu kabisa kwamba kipindi yuko hapa nchini Tanzania alikuwa anakaa kwa Diamond.
Yeah.
Na pale kwa Diamond maanake kuna crew nzima ile ya WCB Wasafi Ya wasanii wote ambao walikuwepo pale.
WCB, wasanii wote.
So baada ya kuondoka, Tanasha Donna Oketch alifanya kitendo ambacho kwa kweli kilikuwa ni cha ajabu sana. Aliwapiga block wote.
Wote. Wote, hataki maelezo.
Na yani, oh, sitaki maelezo kabisa.
Kasoro Uncle Shamte.
Pumbavu, pumbavu kama yani bahati mno.
Kasoro Uncle Shamte ndo mtu ambaye ana bahati sana.
Yule mzee tena amshukuru Mungu.
Yule mzee bana, yule mzee ni unajua yule mzee anajitahidi sana kuwa karibu, hataki kukorofishana na mtu yeyote.
Eh? Kweli.
Kwa sababu akisema kwamba nikorofishane na mke wa Diamond, Diamond akachukia, akanitimua.
Kweli.
Ni korofishane na mamake? Hapana. Nikorofishane na Zari.
Yeah.
Kwa hiyo anajikuta yuko Yani yeye yuko dilema, yani yuko katikati pale huku, yani hata elewa anaenda wapi.
Kwa na balance. Yani pote pote yupo.
Yeah, yupo kila sehemu kwa balance.
Unaona? So yule ndo Tanasha Donna Oketch hakumblock, lakini wengine wote walipigwa bloko. Sasa baada ya kuwalamba block, Tanasha Donna Oketch aliweza kufanya interview na akasema kwamba wale wote design kama walikuwa wanamchochea Diamond Platnumz kwamba bwana utaoaje msanii? Wewe uko msanii, anakuwa haipendezi. Hakutaja jina, lakini alisema wale wote marafiki zake ambao wanamzunguka. Manake watu ambao wanamzunguka ni wanani?
Akina Rayvanny, Mbosso.
Akina Rayvanny, Mbosso, Lavalava, akina Queen Darleen wote. Ndio maana wote wakaweza kuchezea blocks. Kwa manake akafuta kabisa memories zote ambazo alikuwa nazo, labda kwa nyuma, labda alikuwa ni washikaji, labda kama vile Mbosso.
Yeah, kweli.
Mbosso alikuwa ni mshikaji wake wa karibu sana ambao walishagawahi kufanya mpaka wimbo.
Okay.
Au sio?
Yeah, La Vie.
Ya ule wimbo ambao unaitwa La Vie. Unaona? Kwa hiyo manake ni watu ambao walikuwa karibu na Mbosso anadai kwamba alimkuta Tanasha anatunga.
Yeah.
Baada ya kumkuta Tanasha anatunga pale kwa Diamond, yani Mbosso alitoka kwake akaenda kwa Diamond kumpa hai asubuhi. Akakuta Tanasha yuko anatunga wimbo.
Yuko busy.
Yuko busy anatunga wimbo. Alipomwona Mbosso akamwambia, Mbosso samahani njoo. Akafika pale hivi Mbosso akaanza akamwambia Tanasha, akamwambia Mbosso kwamba mimi bwana niko natunga wapi hivi wimbo vipi? Akamwambia okay, hapa weka hivi, hapa weka hivi, hapa weka hivi. Akamwambia da, mbona ina sound sana, kwa nini tusifanye wote? Na akasema hamna shida, wewe ni mke wa bosi bwana.
Mimi nakubali lolote.
Lolote bwana. Wewe mtu wa bosi, chombo ya bosi bwana wewe.
Lazima uheshimiwe.
Lazima uheshimiwe. So Mbosso akaamua kufanya naye ngoma, na ndio maana unasikia zile mistari za nani na nini ambazo Tanasha alikuwa anaziweka. Mbosso sometimes pia alikuwa anamrekebisha na nini, ndio maana wimbo katoka vile ambavyo ulivyo. So Tanasha na Mbosso alikuwa ni watu ambao wapo karibu, kila mmoja alikuwa anamappreciate mwenzake. Mbosso anamappreciate Tanasha na Tanasha anamappreciate Mbosso. Mbosso anasema kwamba moja kati ya mtu ambaye ana kipaji halisia ni Tanasha Donna Oketch katika mwanamke au katika wanawake ambao aishawahi kukutana nao. Anasema kwamba Tanasha ni mwanamke ambaye ana talent. Tanasha ni mwanamke ambaye anajua kuimba. Tanasha ni mwanamke ambaye ana kila kitu, ana full package katika swala zima la usanii.
Yeah.
Unaona? Lakini baada ya yeye kuwa Tanasha ameondoka, akampiga naye block. Kwa hiyo maana yake wale watu wote hamna mtu ambaye alikuwa anawasiliana na Tanasha au anaona vitu vya Tanasha kwenye ukurasa wa Instagram.
Alibaki salama. Tanasha kweli. Labda ambiwe.
Labda ambiwe. Lakini leo Tanasha bwana akaweza kuibuka na kitu kingine kabisa. Kwa mara yake ya kwanza ameonekana anasikiliza wimbo wa Rayvanny Vanny Boy ambao unaitwa
Unaitwa Jollof.
Unaitwa Jollof, au sio? Ya, ngoma fulani hivi ambayo ni amazing, ambayo jana tukakuletea story kwamba Rayvanny Vanny Boy ameweza kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba ile ngoma bwana imeweza kuingia mpaka na jarida chati za Billboard, unaona, na imeingia ikawa namba 5.
Kwenye chati za Billboard.
Unaona, ambako kina DJ Khaled, akina Tiwa Savage, akina Yemi Alade walikuwa kule.
Shindana kina DJ Khaled, Tiwa Savage.
Lakini Jollof ikaweza kushika namba 5. Nadhani hiyo taarifa tuliwaletea wana Together wote na mnayo package tayari. So leo Tanasha Donna Oketch sijui alikuwa anaelekea wapi bwana. Alikuwa zake kwenye gari na nini, akaposti kwenye Insta story kwamba yupo barabarani na anasikiliza ngoma hiyo ya Jollof akiwa kwenye gari anaelekea sehemu huko ambako anapajua yeye. Kwa kweli ni kitu kizuri, ni kitu kizuri sana kusapotiana.
Yeah.
Na Tanasha kwa ujanja zaidi hajaweka pale ambapo Rayvanny anaimba, ila ameweka pale ambapo Kapi anaimba.
Yeah.
Na mimi sijui ni kwa nini, unajua ni kama tu vile Zari. Zari na yeye bwana alikuwa anasikiliza ngoma za Mondi, lakini anasikiliza zile ambazo kashirikishwa.
Kashirikishwa.
Kama vile ile ya nini ile labda Yope Remix anaweka ambapo anaimba Innoss'B.
Anaimba Innoss'B kwa Mondi hataki.
Anaweka Inama, anaweka pale ambapo kaimba Fally Ipupa. Diamond hataki.
Unajua kwamba unakuta wimbo fulani unaupenda, lakini sasa Endapo tu nikisema niusikilize sehemu ambayo anaimba Diamond au anapoimba Rayvanny, watu wataniandama, watasema kwamba huyu jamaa anafanyeje?
Anaanza kujipendekeza.
Huyu anajipendekeza.
Maneno ataanza kuwa mengi.
Kwa anaamua kukaushia sasa, anaanza anasikiliza popote, yani anapopataka, yani anachagua kwamba nitakiwa nisikilize tu hapa, lakini wimbo wote anakuta anausikiliza. Unaona, anausikiliza wote akiwa peke yake.
Unakuta anapapenda pale ambapo akaimba Mondi.
Ya sana, ila kama tukuposti pale ambapo Mondi hajaimba. Unajua kuna maisha ya mtandao.
Na unaweza kukuta labda Tanasha amepapenda pale ambapo anaimba Rayvanny Vanny Boy, lakini sasa anajiuliza, nikiposti hapa maneno ataanza kaanza kujirudisha sijui nini, na ndio hicho ambacho kitaanza kuongelewa sasa hivi.
Nikiposti itakuwa mengi sana.
Oh, Tanasha kaanza kujirudisha, ona ameanza ngoma ya za Rayvanny, hata Zari alianza hivyo hivyo, alianza kusikiza ngoma za Harmonize, akaja Rayvanny, akaja Mbosso.
Ya sana. Anaanza kusikiza nyimbo.
Unajua Zari ndo alikuwa hivyo, kwamba sikiza ngoma za alikuwa Harmonize, Mbosso, Rayvanny, hao basi.
Yeah. Yeah.
Lakini Diamond alikuwa asikilizi.
Alikuwa hataki.
Baadaye akaja akaonekana anasikiliza za Diamond, lakini anaweka ambapo Diamond hapaimbi.
Diamond haimbi.
Kwa ni vitu kama hivyo, lakini wote ni wasanii.
Tunamkumbuka Alikiba anasema kwamba hivi, unajua muziki mzuri bana huwa ufichiki.
Kweli.
Yaani wimbo kama ni mzuri, hata kama unamchukia mtu fulani akatoa kitu kizuri, na wewe ni mpenzi wa muziki, lazima tu utakugusa ipo siku.
Kweli.
Hata kama usipoimba kwa watu, utaenda kuimbia bafuni kuna oga.
Kweli.
Unaona, kwa wale mimi swali alikuwa anauliza kwa nini Rayvanny anaonekana anajua nyimbo zako anaimba. Nakwambia muziki mzuri bana huwa ufichiki.
Kweli.
Kwa kama mtu anaupenda muziki lazima atausikiza, kwa hata kama akiwa peke yake chumbani anaweza kaweka.
Kweli.
Kwa nini ufiche hisia zako, unaona? Kwa na yeye hapa umeona wimbo ni mzuri kikweli, Jollof nimeupenda. Of course ni wimbo mzuri sana.
Wacha niburudike nikiwa kwenye gari, nikiwa naenda zangu misere huko.
Acha mimi niburudike, nisikie watu watasemaje, Watanzania na watu wengine. Lakini ndio hivyo bana, ni burudani tu, anaamua tu kusikiliza kama vile kumsupport. Unajua unavyomsikia kama unasikiliza ule muziki, kuna wengine hawajawahi kusikia, ila ni wafuasi wa nani? Wa Tanasha.
Kweli.
Kwa kisha usikie, Tanasha wimbo gani huu? Wanaanza kutafuta ule wimbo, wanausikiliza. Kwa ndo kuboostiana tunasema.
Ndio kubustiana hivyo. Unaona sasa, sema sasa hii kidogo Rayvanny sijui atapenda au
Sasa haoni. Haoni sasa. Yaani hata kama kifanya, yani haoni. Hata kama kija kaamba kwamba Tanasha msikize wimbo wake, Tanasha ni mjanja pale hajaonekana sura yake. Yaani kwa maana yake amechukua, anatumia akili nyingi sana.
Alafu Tanasha ni mjanja. Yani yuko kwenye gari na yupo kwenye gari, alafu ile gari inatembea, alafu yeye anachukua tu video hiyo, yani video yuko ya mazingira ya nje na nini na nini, huko anasikiliza ngoma.
Yaani mazingira, anatembea, anasikiliza wimbo nini.
Kwa hiyo sura yake haijaonekana.
Haionekani kabisa. Kwa hiyo anaweza kashinda hata kesi mahakamani. Wewe ulijuaje kama ni mimi? Je, kama kuna mtu alikuwa ameazima gari, baadaye akaja akapost kwenye ukurasa wangu wa Instagram, lakini sio mimi. Vitu kama vile yani hapo je, kuna mtu kapost kwenye ukurasa wangu wa Instagram, sio mimi.
Maana yake atasema hivyo. Alikuwa mazima gari yangu.
Alafu akaanza kusikiliza nini, alafu baadaye akapost kwenye ukurasa wangu wa Instagram, sio mimi. Ndio alafu naye tunaona kaweka Insta story. Ya, kwa hiyo bana anaweza kashinda kesi hiyo, kesi haina nguvu kwa kabisa.
Haina nguvu au sio? Bwana, ndo hivyo. Kitu ambacho tumeona tupita nacho chapu tuje tukusanue. Jamani, yale maneno sasa ya kwamba Tanasha sijui anataka kuanza kurudi, sisi hatujaongea. Sisi tumewaletea taarifa kama ambavyo ilivyo. Kwa hiyo mkiamua kujazirizia hapo sasa, ete sisi maana tutakuwa na makosa kweli?
Itakuwa sisi hatuna kosa, itakuwa ni wao wameamua.
Watakuwa ni wao sasa, nyie ndio mtajazirizia kwamba
Lakini Wakenya wakisha move on waga warudi nyuma.
Yani haina hamna shida, hata kama akirudi nyuma ni wao tu.
Okay.
Lakini sisi ambao tunataka kuambia kwamba wasijazirizie maada.
Ya, wakasema kwamba sisi together wamesema eti sisi hatujawahi sisi Wakenya tukimove waga turudi nyuma.
Kwamba kama together
Pambaneni na Hamisa wenu huko. Sisi hakuna
Hamisa na yeye wa Tanzania anasema asitajwe.
hatutaki Hamisa wetu mtaje taje kwenye mambo yenu ya upumbavu.
Mtajeni Wema. Wema ndiye anasema asitajwe.
We master, hatari sasa.
Zari ndiye anasema asitajwe.
Tufanyeje?
Sasa sijui tumtaje nani jamani. Mambo ni mengi wakati.
Lakini ndo hao ndo mastaa wetu, hatuwezi kuacha kuwataja.
Kweli. Bwana, wewe unaweza ukaweka hapo maoni yako bwana. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.